Tunamwomba waziri kama waziri aje mwenyewe kuja kutembelea masuala, kuja kutembelea mji huu, aone jinsi gani changamoto zilizopo, kwa sababu tumegundua kwamba hawa wawakilishi na wabunge kiukweli maneno yanakuwa ni mengi, lakini utekelezaji ni mdogo.
Mimi naitwa Bikame Bakari Darusi kutoka mjini Kiuyu. Twateseka kweli kweli sisi wajawazito kwa sababu jengo letu la hospitali lipo na huu wafika mwaka wa 20. Hatujashughulikiwa na wala hajauliziwa hata siku moja. Kila siku watu waja watuambia kesho, sijui kesho kuna hivi, sijui kesho kuna hivi. Haya, tuwasubiri wakija wapima wafanyaje enda zao. Kwa hiyo mpaka muda huu hawajatuambia neno hata moja ya kuhusu hospitali. Kwa hiyo twaomba serikali kama serikali itusaidie. Wanawake twateseka sana. Wanawake twateseka sana, kwanza wajawazito. Mjamzito aweza kaondoka hapa, iwatafunika, iwaumwa mpaka akifika hospitali chake au vitongoji, basi pengine kashazaa garini au pengine kashapata ma agency yoyote. Kama usiku mkubwa mkubwa na wenye gari wampigiwa simu, pengine wenyewe wanalala, kwa hiyo hawezi kuja, wanaingia bodaboda mpaka Penjewani na mjamzito huku yuaumwa. Wakifika Penjewani wakipata gari kama ni mchana waingia gari ya abiria mpaka vitongoji au Chake.
Kiukweli changamoto ambazo zipo katika masuala ya kiafya ni nyingi. Miongoni mwa changamoto hususan kwenye kina mama wajawazito na watoto wenye umri wa miaka 1 mpaka miaka 5, hii imekuwa ni shida kubwa sana, ni kilio kikubwa sana, kwa sababu wanawake wanakuwa wanapata shida sana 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 kipindi wanapotaka kwenda kujifungua. Hospitali ambazo nazitumilia kwa hapa ni masafa marefu, kutoka hapa mpaka vitongoji au kutoka hapa mpaka Chake Chake.
Tuliondoka hapa tukampigia simu mtu aliyeko Shenge Juu. Shenge Juu alipo akasema mie siji kwa mjini Kiuyu kwa hali ilivyo, kwanza ni mbali. Halafu tukaondoka naye kwenye bodaboda mpaka tukafika Mavani hapo Makombani. Tulipofika hapo na mvua kichwani, basi tukaenda zetu mpaka hospitali nani Penjewani. Penjewani tukatafuta gari ya abiria. Tulipopata gari ya abiria tukaingia. Kufika kule tukiambiwa kwamba tokea saa hizo umekuwa wapi? Kwa kweli madaktari walitugomba mpaka tukichoka. Lakini tutakafanya nini? Na ndio tushavyokuwa kijijini kwetu.
Kwa hiyo suala hili mimi kama katibu na kamati yangu inakuwa tumelifuatilia kwa kina, lakini hadi leo hatujapata ufumbuzi. Tunamshukuru msaidizi makamu mwenyekiti mambo ya siasa na uchumi, walipopata taarifa, walipopata habari hii, yeye na mratibu Dr. Masudi walitembelea katika kijiji hichi na wakaona changamoto ambazo zipo, na wakaona kwamba wakathibitisha kwamba mjini Kiuyu kulingana na ongezeko la watu waliopo kuna haja ya kupata huduma zote muhimu, kwamba mjini Kiuyu bado masafa ni mafupi. Sasa tunasema hivi, kutoka Kangagani mpaka Ole kilomita 5 hapafiki, pana kituo cha afya. Kutoka Ole mpaka Mbuzini kilomita 5 hapafiki, pana kituo cha afya. Kutoka Kambini Kichokochwe mpaka Vumba kilomita 5 hapafiki. Sehemu zote hizo ambazo nimezitaja ni kilomita 2 tu au zaidi ni kilomita 3. Kwa maana hiyo kutoka hapa mpaka Minungwini ni karibu kilomita 5. Kwa hiyo kwa swala hili sisi hatukubaliani nao. Tunaiomba serikali kwamba tunamwomba waziri mwenyewe sasa, kwa sababu tushakwenda mpaka kufikia ngazi ya mdhamini Bilali, na yeye bado kila tukimueleza tunaona kwamba maelezo yake kwa kweli yanakuwa hatujafikia